Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana amani siku ya leo? Wangapi wana furaha? Kipekee mimi nina furaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza, furaha nilionayo, tunapanda viwango hadi viwango. Haleluya. Kiwango chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunalia kila siku tutaongezeka lini? Lakini kwa kweli namuona Mungu anazidi kutuongeza viwango. Moja kwa moja niende kwenye shuhuda, lakini na mimi leo pia nina shuhuda yangu ambayo namshukuru Mungu kwa sababu amefanya. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai wangu. Lakini pia Jumapili Mama Bella alisema kwamba alipata mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ana wajukuu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu nimepigiwa simu, ilikuwa ni kama siku ya Jumatano, kama sio Jumatano ni Jumanne. Nikapigiwa simu nyumbani kwamba dada yangu mzazi amejifungua salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejifungua salama. Kwa hiyo sasa hivi tuna wazazi wengi. Jamani, tuanzeni safari ya kwenda kuwatembelea wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu nimkaribishe Nelly Mabwe kwa ajili ya ushuhuda. Karibu. Karibu, shuhudia kile ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ili Amen.
Nina furaha kusimama mahali hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo amenitendea.
Amen. Amen.
Ilikuwa Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 7.
Amen.
Nilikuja kanisani baada ya ibada, nikawa nimeonana na mchungaji.
Amen.
Nikawa nimemuelezea shida yangu. Nilikuwa na mifugo yangu ambayo nafuga, ilikuwa haizai.
Ndio. Amen.
Yaani zaidi ya miaka miwili hamna chochote kinachoendelea.
Amen.
Lakini baada ya mchungaji kuniombea na kunishauri, mwezi wa 8 mwanzoni nikapigiwa simu kwamba mifugo wote wote wameshika mimba, yani zizi zima.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Ushuhuda wa pili zilikuwa wiki 2 kama 3 zilizopita.
Amen.
Nilikuwa najisikia tu kuumwa, yani inafika mahali nasikia kizunguzungu, mara tumbo, yani nasikia kama kitu kinatembea tembea huku ndani.
Ndio.
Lakini Jumapili baada ya maombi nikawa najisikia hali kama ya kutapika, nikatapika.
Amen. Amen.
Lakini nikawa bado kama naendelea kusikia kichefuchefu hivi.
Ndio.
Lakini nikasema mbona mimi nimeshapokea uponyaji wangu?
Amen.
Nikasema shetani urudi nyuma kwa jina la Yesu.
Amen.
Jumanne nikawa nimeenda hospitali.
Ndio.
Nikasema nikapime afya, nijue nina shida gani.
Amen. Ndio.
Lakini ndani yangu nasikia kwamba huumwi chochote. Lakini tu kutokana na hofu ya ndugu na walionizunguka wakasema nenda kapime afya.
Amen.
Lakini mimi ndani yangu nasikia kabisa siumwi chochote.
Amen. Amen.
Baada ya kufika pale nikamwelezea daktari, akawa ameniandikia vipimo.
Amen.
Aliniandikia vipimo vingi zaidi ya 5.
Ndio.
Nikapima damu, nikapima sukari, sijui pressure, sijui magonjwa gani mengine siyajui.
Ndio.
Yote nikapima, lakini majibu yakatoka kwamba sina ugonjwa wowote.
Amen.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Nashukuru kanisa kwa maombi, namshukuru baba na mama kwa maombi yao. Mungu azidi kuwabariki.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Kila kitu kimezaliwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimkaribishe Happiness. Karibu kwa ushuhuda. Pe Yesu makofi wakati anakuja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Nina shuhuda mbili.
Amen. Ya kwanza.
Nitaanza na ya kwanza.
Amen.
Jumapili niliingia mahali hapa,
Ndio.
Kwanza wiki zima nilikuwa ninaumwa, dadangu dada Egla akawa ananiambia nenda kapime. Nafanya kazi, najitahidi, najielewa kabisa ninaumwa.
Ndio.
Ikafika hatua nikaenda kupima.
Amen.
Nikaambiwa nina UTI na malaria 2.
Amen.
Naendelea na kazi.
Ndio.
Ikafika mahali nikapewa dawa.
Ndio.
Nikaendelea kuzitumia zile dawa. Tukaendelea na kazi. Nikamwambia dada, hapa sijiwezi, ninaomba niende nipumzike kidogo.
Ndio.
Nikaenda kupumzika kidogo, nikaamka, tukaendelea na kazi.
Ndio.
Hivyo hivyo najisikia kizunguzungu, nikaambiwa niwe na kunywa maji. Maji siwezi kunywa. Ili ninywe maji ninunue milinda niweke maji lita 1.5.
Ndio.
Hadi jioni dada anakuja ananiambia, wewe unywe maji wewe. Nakunywa, naendelea hivyo. Namshukuru Mungu, Jumapili nikasema siendi kanisani.
Ndio.
Ninajisikia vibaya sana. Nikawa nimelala, dada akanipigia simu.
Ndio.
Dada, fanya haraka, unaitwa huku kanisani.
Amen.
Unaitwa na mama. Nikajikuta kama nimepona, unaenda kama kuku anayeumwa mdondo. Nikavaa nguo, nikaenda bafuni, nikaoga na mtoto nikamwogesha mara moja, tukavaa tukaja.
Ndio.
Ninaondoka hapa, nikasema nitaweza kwenda nyumbani kweli kwa hali hii? Nikatembea mpaka pale kwenye kona, tukapanda pikipiki.
Kilichotokea?
Kilichotokea Jumatatu, nikawa nina nguvu za ajabu, siumwi chochote.
Ndio. Amen. Ndio.
Na Jumapili hiyo hiyo, shuhuda ya pili, mama ananipigia simu.
Ndio. Amen.
Ananiambia, mwanangu, mdogo wako anakutafuta, nina miezi 10 sijawahi kuwasiliana naye, alikuwa na namba yangu na mimi nina namba yake. Kila ukimpigia ni matusi. Message inakuja ya matusi kama unaomba barua na nilia kazi, barua ya kazi.
Ndio.
Nikasema, Mungu naomba unitetee. Lakini katika yote nikamuona Mungu kwenye haya yote. Najua Mungu anajibu kupitia kwenye mkesha.
Amen.
Yaani ninajua kabisa Mungu alinijibu maombi haya kwenye mikesha ambayo ya kila Ijumaa.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa, ninaomba mje mlilie Mungu kwenye mikesha.
Amen.
Bila mkesha tumemuona Mungu. Kila mmoja anayekuja kwenye mkesha ana ushuhuda wake.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Kiukweli mimi nimemuona Mungu sana sana akinipigania.
Mpe Yesu makofi.
Na nikamwambia mama, una uhakika ananipigia simu kwa maneno ya ambayo yanaweza yakanifariji mimi?
Amen.
Akaniambia mimi sijui. Roho Mtakatifu akaninong'oneza, mwambie hivi, mpigie mamako simu, mwambie hivi, kama anaona ampigie mwanaye, amwambie hivi, kama naona mimi atanipigia kwa ajili ya matusi, asinipigie. Kama naona kwa neno, ana maneno mazuri ya kunipigia mimi, ya kutaka ushauri, anipigie.
Ndio. Nini kilichotokea?
Nikakaa siku 2 bila kupigiwa.
Ndio.
Siku ya pili, ya tatu, ya nne akanipigia akiwa kazini.
Ndio. Amen.
Akaniambia shikamoo dada. Ile shikamoo sijawahi kupewa shikamoo hata siku moja na mdogo wangu. Nilishangaa, yani iliingia ndani mpaka nikajihisi ni wabaridi. Nikamwambia dada, nimejisikia amani, furaha ya ajabu kuambiwa shikamoo na mdogo wangu. Ni mdogo wangu ni watatu, lakini hata shikamoo yake siifahamu. Nilimshangaa Mungu sana.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Najua heshima yangu imerudi sasa.
Mshangilie Yesu.
Amina.
Mungu akubariki sana. Mungu ametenda kwako. John Mfoi, karibu kwa ushuhuda. Tutamalizia kwa Jessica Adam. Karibu John. Tutakimbia kifupi kwa sababu muda wetu umekimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Una amani?
Amen.
Mzee wa kushuhudia nimerudi. Ninamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Malizia na nini? Na damu ya mwanakondoo. Haleluya.
Amen.
Mama Bella anakuambia asiye na mwana, aliye na mwana.
Akose ushuhuda.
Haya, mimi nina ushuhuda leo, namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu muonekana hujaonekana?
Muonekana.
Wa hapa hapa madhabahuni.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Haleluya. Hapa ninakuja kumkazia shetani kwamba nimeshafika na familia imefika.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya familia yangu. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya kuongezeka.
Ndiyo.
Ilikuwa ni maombi ya madhabahuni siku moja kabla mtoto hajapatikana, Hajaenda kuzaliwa, ilikuwa ni maombi ya hapa hapa ya mchungaji Isaac Laizer.
Amen.
Maana ilikuwa siku zinapita tu na hatuelewi, lakini alipomaliza kusema neno saa 3, saa 5, saa 6 kamili tukapata mtoto tarehe 12 mwezi wa 7. Haleluya.
Amen. Amen.
Lakini pia kumbe mtoto anapozaliwa ni kama lile somo niliwahi kufundisha la package ya rohoni. Alipewa package zake, kila kitu chake wakati anazaliwa.
Ndio.
Wakati tu anaanza kusema duniani angaze angaze dunia, wakamtafuta wanaomtafuta. Haleluya.
Amen.
Mtoto akawa tulii, ni kulia, ni kulia, ni kulia, ni kulia, yani ikawa ni changamoto kweli.
Ndio.
Hataki kusikia lolote lile. Hadi wazee wa Kichaga wakanyanyua mikono wakasema mpigieni simu mchungaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliamini kuna neno. Haleluya.
Amen.
Mchungaji bahati nzuri alipofanya maombi, mtoto akaacha kulia kabisa na ile hali ikaondoka kabisa.
Ndio. Amen.
Ikabakia ni kama hali za watoto kulia tu kawaida.
Amen.
Lakini ni baada na maelekezo tuliyopewa tuliyafanyia kazi.
Amen.
Nilifanikiwa kutii.
Amen.
Bwana, namshukuru sana Mungu kwa mke wangu Mama Alvin. Meka na picha pale. Njoo tukae pamoja kwa hapo. Namshukuru sana Mungu, huyu ni mke wangu mpendwa.
Amen.
Kama ni Mungu alisema niliyependezwa naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyu ni mtoto wetu Aiden, ni kijana wa madhabahuni.
Amen.
Mimi na mama yake tulikubaliana tukasema kwamba sisi tutamtumikia Mungu na mali zetu.
Ndio.
Sasa tukaona mali zetu haziwezi kutosha na vitu vyetu.
Amen. Ndio.
Pale kwenye vitu tukaweka na watoto wetu. Haleluya.
Amen.
Mimi pamoja na familia yangu tutamtumikia Mungu, na Aiden akasimame kwa kijana wa madhabahuni.
Amen. Barikiwe sana.
Ninasema hivi kwa sababu nimeshuhudia jana juzi wakati tumeenda sehemu moja kwenye worship gathering. Vijana ambao waliwahi kukabidhiwa madhabahuni na wazazi wao hawajawahi kufeli wala kudondoka.
Ndio.
Na hata siku ya leo wakati mchungaji atatubariki baadaye, nitamkumbusha mchungaji kama alivyofanya kwa Glory Laizer, afanye na kwa Aiden, amtumbukize kwa hapa madhabahuni. Maana mchungaji alimwekaga Glory kwa madhabahuni. Kwa hiyo nitamwambia mchungaji sawa na huyu mdumbukize kwa madhabahuni.
Amen. Amen. Amen.
Huyu anaitwa Aiden John.
Amen.
Ndugu Aidan anasema sasa mbona amebadilisha ile A? Aidan na Aiden ni pamoja. Salama mtumishi.
Amen.
Namshukuru sana.
Abarikiwe sana.
Kikubwa ambacho nasema ni kwamba hii baraka imepatikana madhabahuni, na ninaomba kabisa siku ya leo niseme Aiden awe ni kijana wa madhabahuni.
Amen.
Namwombea kwa Mungu apate mizizi ya imani, apate mizizi ya kukua.
Ndio.
Na siku ya leo kwenye sadaka yetu ya shukurani, naomba Mungu pia atusaidie kulipokea hilo, ikawe kama manukato mbele zake.
Amen. Imepokelewa. Amen.
Asante sana. Unataka kusema neno?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli nina mengi lakini ibidi niongee kifupi.
Ndio.
Kiukweli namshukuru sana Mungu
Amen.
kwa maombi yenu ambayo mmekuwa mmeniombea kila wakati.
Ndio.
Kiukweli namshukuru Mungu nikawa nimejifungua salama na mtoto ndio huyo hapa.
Amen.
Kiukweli haikuwa rahisi lakini Mungu akanitetea.
Amen. Amen.
Kiukweli namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru baba mchungaji, mama mchungaji, mzee wa kanisa na familia na kanisa ya Yerusalemu pamoja wote, kiukweli nawashukuru sana.
Amen. Ndio. Amen.
Ndio.
Basi Mungu awabariki.
Asante sana. Ushuhuda wa mwisho ni ushuhuda wa live.
Mungu.
Bwana akikubariki vya rohoni lazima akubariki na vya mwilini.
Ndio. Barikiwe sana.
George, tunaomba ushuhuda, tunaomba ushuhuda George. Ushuhuda wa rohoni nena na ushuhuda wa mwilini. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Fungua, fungua. Acha tu, ni Mungu tu, sina fungua, fungua, ni Mungu tu yani sijawahi kusema tamiliki. Kuna vitu unamiliki mpaka unashangaa, usije ukaitwa tu Freemason kwa spidi. Enda kuongezeka wakati wenzetu wanapambana huko duniani, kumbe kwa Mungu vitu vinapatikana.
Basi Mungu awabariki sana. Mchungaji ataibariki hiyo. Karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama Alvin alikuwa na muda mzuri sana mbele, lakini kwa sababu dakika Zenu za kurudi hapa madhabahuni ipo, naomba nichukue nafasi. Tuko saa karibu saa 6 kasoro. Kwa hivyo wacha tukimbie. Lakini kulikuwa na ombi kwamba tunaona jamani kombe. Wangapi wanaona kombe? Ni laki na nani? Lakini unajua nini? Wamama waliomba kwamba jana wamama ni pamoja na sehemu kubwa ya kanisa, watumishi wa Mungu, tulitoka out kwenye mambo ya amani na maridhiano, kwa hivyo hatukuwepo. Lakini wamama tukaomba kwamba Bwana tupeleke Jumapili ijayo. Amen. Sasa ni wababa mmetukubali eh? Mtatukubali kwa sababu na juzi na ninyi mlipeleka ije leo, lakini na sisi leo tumeomba kupeleka Jumapili ijayo. Sema amen.
Lakini mbona sisi tuliomba kabla?
Baba alisahau mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa kutangaza. Jamani, lakini Anabe alianza kukusanya pesa zake toka wiki iliyopita. Mami bibi nikusanyie, tunataka ushindi uwe wa kwetu. Ipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Najua kila mmoja ana ushuhuda. Mama Elia tungemsimamisha hapa, alikuwa na ushuhuda mkubwa ni jinsi gani tumeenda na tukapewa heshima kubwa kuliko wengine, lakini Mungu ainuliwe. Ila hiyo package ikae mpaka Jumapili ijayo, mambo yatakuwa yamekamilika. Kwa hivyo tutaonana hapa katikati na Mungu atatenda. Kikubwa cha msingi, hebu sema kikubwa, uwe na bidii. Ingia katika kazi na baraka za Mungu zinakuja ndio wakati huu. Ulisikia jana kikundi chochote kilitajwa kule? Hapana, mtu kwa mtu. Kwa hivyo na wewe inawezekana, kama upo kwenye kituo cha kazi utashangaa tu mama mchungaji amkini na mchungaji na mtu mwingine wanakutembelea. Maombi ni baraka nyingine kubwa, kufahamika ni baraka nyingine kubwa. Wavivu wote watabaki na hali zao wanazojua. Mungu awabariki.
Alvin, familia imesimama alafu wewe umekaa. Simama katikati yao hapo. Hii ndio kusudi la Mungu, na ndio maana Yerusalemu tunawashauri na kuwaombea vijana waoe. Hebu mwambie kijana aliye karibu na wewe, oa. Ukishafikia tu 18 kwenda huku mbele, hapa Yerusalemu lazima uoe. Mgeukie tena mwambie oa. Haleluya. Muulize kwanza swali, kwa nini uoi? Anasema shida ni nini? Anacheka tu, bado nini? Hebu mwambie hapa kanisani hatutaki malaya. Chie. Humu ndani hatutaki malaya. Humu. Hey. Mwambie tena, mchungaji anasema hivi, humu ndani hatutaki malaya.
Mchungaji anasema hivi, humu ndani hatutaki malaya.
Sasa unakuja alafu unafunika jicho moja, unaangalia mrembo wa Mungu mpaka anatoka anaenda baadaye, alafu unamfuata kwa nyuma. Hoa! Mgeuke tena mwambie oa! 18 tunakuhesabia miaka. Ikifika 18 oa. Haleluya.
Amen.
Shida zote lete madhabahuni. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hakuna shida kwenye kuoa. Shida zote lete wapi?
Madhabahu.
Hapa. Shida zote kwisha. Unaoa mrembo wako unabarikiwa. Haleluya. Na kusudi la Mungu ni wazae wajae dunia.
Amen.
Ukishaolewa ndugu yangu, kama hujazaa kuja hapa madhabahuni. Watoto wanagawanywa hapa bure. Hakuna malipo yoyote. Nisaidie kusema amen. Kwamba ukishaoa lazima uongezeke.
Amen.
Hiyo ndio kusudi la Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na si watumishi wa Mungu tuko tayari kuomba kwa ajili yako. Maombi kabisa ya kuzaa watoto. Nguvu za kiume Mungu anayo. Tumbo la uzazi Yesu analo. Nisaidie kusema amen. Labda wewe tu ushindwe kufika, lakini ukifika unajitwalia tu. Hakuna wanaume wa kukupa mimba hapa. Ni kuolewa. Haleluya. Ni kufanyaje? Kuolewa na mume wako anakupa mimba.
Sio hapo usije ukasema naenda kanisani hata hauna mume, alafu unakuja hapa ili tukupe mimba. Tunakupa mume alafu unaenda kupewa mimba. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo kueni alafu muoe. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa ni baraka mbele ya kanisa, ni baraka mbele ya wazazi, ni baraka mbele za Mungu. Familia inapokuja pamoja alafu wanapojaliwa watoto. Binti yangu wakati ananiambia niombee maana saa imefika, lakini sioni dalili, sioni namna, sisikii uchungu. Uchungu unakuja na kuondoka. Nikasema she, kwa nini uje na kuondoka? Hiyo zawadi iliyoko tumboni sije tumuone. Haleluya. Baada ya maombi ameenda ameleta zawadi. Mpe Yesu makofi. Na wewe upokee zawadi kwa jina la Yesu.
Amen.
Na upokee watoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka za Mungu ziwe juu yako kanisa. Kila mmoja aolewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mmoja aoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mkazae watoto mkaongezeke.
Amen.
Mkajae Yerusalemu ikajae dunia kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu anapendezwa na uzao unaongezeka. Funika macho yako mbele za Mungu wakati tunaibariki hii familia. Baba, asante kwa sababu ya John na Jalina. Asante kwa sababu katikati yao umeweka matunda haya. Umeweka Kelvin, Alvin na umetuletea tena Aidan. Baba, asante kwa sababu ya baraka ya ajabu. Asante kwa sababu umembariki huyu mwanamke. Tumbo lake limebeba mtoto huyu. Na sasa umemfanya aje kwetu tumuone. Zawadi ya ajabu uliyowabariki. Umempa zawadi ya ajabu inayopendeza. Baba, tunakushukuru. Mtumishi wako Simon alikuwa nabii na kuhani katika nyumba ya Mungu. Na ghafla alipomuona Yesu analetwa madhabahuni, alianza kutabiri. Nami nasimama katika nyayo ya mitume na manabii kwa ajili ya Aidan na nyota yake, kwa ajili ya Aidan na roho yake, kwa ajili ya Aidan na kipawa alichotoka nayo tumboni mwa mama yake, kilichoanza kutokea katika viungo vya baba yake. Na nena naye katika jina la Yesu. Aidan, umeletwa kwa kusudi duniani. Lengo la Mungu juu yako likapate kutimia. Aidan, ninakubariki. Ukue katika kimo, ukimpendeza Mungu na wanadamu, kama vile Samueli katika madhabahu ya Bwana. Nami nakuweka katika jina la Yesu. Nami nakuweka katika jina la Yesu. Ukafanyike sadaka kwa ajili ya uzima. Ukafanyike sadaka kwa ajili ya afya. Viungo vyako havijawekwa katika kusimama kwa majira na miezi ulionayo, lakini nimekusimamisha katika madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Neema iliyowasaidia mitume na manabii kusaidie. Upako wa nguvu za Mungu utembee juu yako. Ukawe suluhu ya matatizo. Ukawe uponyaji katikati ya wanadamu. Ukawe afya katikati ya wanadamu wenye afya mbaya. Ukawe faida katikati ya wahitaji. Ukawe baraka katika familia, katika kanisa na katika taifa. Katika jina la Yesu Kristo, nimekufunika na wingu takatifu. Tembea katika upako wa nguvu za Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukamiliki malango ya adui zako. Nenda ukawe mtu mkuu katikati ya watu na ukatawale mataifa. Yeyote atakayekuja kwako apokee bure pasipo malipo. Katika jina la Yesu Kristo nimekubariki na kufunika kwa wingu takatifu. Katika jina la Yesu. Ukue siku zote. Mungu akuepushe balaa, Mungu akuepushe mikosi, akuepushe bahati mbaya, akuepushe magonjwa katika jina la Yesu. Natakasa vyakula vyote utakavyoendelea kula, usafiri utakaosafiria, maisha utakayoishi, maadui zako wasikuone kwa jina la Yesu. Nafunika nyota yako kwa utukufu wa Mungu. Nenda ukamulike katikati ya maisha yako, na wote watakaokuja kwako wamulikiwe njia katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukamee kama mierezi ya Lebanon, na uende ukasambae kama umande katika milima ya Hermon. Ndivyo Mungu alivyokuweka katikati ya ulimwengu. Ninakubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Baba, naomba kwa ajili ya wazazi hao ili wafanikiwe chakula kwa ajili ya mtoto huyu. Naomba kwa ajili ya ulinzi wao. Naomba kwa ajili ya neema inayowasaidia wazazi duniani. Neema ile ikawasaidie maisha yao katika jina la Yesu. Baba, endelea kumbariki mwanamke huyu.
Bariki maisha yake, bariki tumbo lake, bariki mikono ya kuwatunza watoto wake, iwe ni mikono ya baraka. Bariki maziwa yake ananyonyesha watoto wake, bariki hatua zake za kwenda sokoni na kurudi nyumbani, bariki uso wake iwe na kibali mbele ya watu watakaokutana nao, katika jina la Yesu. Afanyike mama wa mataifa mengi, afanyike baraka katika familia yake, neema yako ikatembee naye, akafanikiwe siku zote za maisha yake. Bariki mikono yake itakayogusa kazi, itakayogusa kila anachokigusa, iwe kama yule mwanamke wa Kiebrania ambaye mikono yake ni kama mashini zalishayo, na ndivyo atakavyozalisha faida katika maisha yake. Bariki mtoto huyu ambaye amekuwa wa kwanza kama lango katikati ya hii familia, aendelee kuwa lango la wengi, aendelee kufungua malango mbele ya hii familia, na akabebe jina la hii familia, iwe jina la utukufu, iwe jina lilosikika katikati ya dunia, na iwe bendera inayosomeka mbali katika jina la Yesu. Baba, asante maana baraka zako zimeambatana na watu wako toka sasa na hata milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Kanisa lote tuseme amen. Haleluya. Basi wakati wanatoa sadaka zao, sisi tuendelee na chochote, endelea kutoa pamoja nao sadaka za shukurani. Haleluya. Kuna mtu wa Mungu naye ambaye hatukuwa naye wakati mwingi. Hapa nimebakiza dakika 40 ya kuhubiri na kuomba. Ni vizuri naye apewe mic atusalimie. Daktari wetu Aidan. Wakati tunasema Aidan nikamkumbuka, kumbe yupo bwana. Amekaa pembeni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa twende kwenye maneno ya Mungu. Na kama nilivyoanza mafundisho ndani ya mwezi huu, tumekuwa na fundisho ambalo limekuwa moyoni mwangu kwa mara nyingi, na tumekuwa na namna nyingi ambazo au mifano mingi ambayo tumekuwa tukitumia, na nimemwona Mungu akitubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaenda kwenye kipengele kati ya vipengele vilivyobaki. Kipengele cha leo katika kuwekeza kiroho. Somo letu lilikuwa ni kuwekeza kiroho. Kuwekeza, tukajifunza kwamba ni kununua kitu cha thamani au kuweka mtaji mahali pa kuzalisha, sehemu ambayo ukiweka pesa zako unapata faida. Ni kama mtu unayenunua kiwanja unakodisha, unanunua costa unaweka barabarani. Hiyo ndio kuwekeza. Au unanunua kiwanja unajenga kiwanda, na ndani ya utengenezaji wa vile vitu ulivyotengeneza unazalisha, unaongeza. Sasa kuwekeza kiroho, tukaenda kwenye vipengele kadhaa. Kwanza, kwa nini uwekeze kiroho? Tukaona ya kwamba kuna hasara kubwa ya kutisha mwanadamu asipowekeza kiroho. Lakini faida, hasara yake ni kupotea milele. Maana kiroho chako ndio kinaishi milele, lakini kimwili kina mwisho wake. Tukaona kabisa kwenye Zaburi ya kwamba mwanadamu amepewa miaka 70 akiwa na nguvu miaka 80. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu alikaa miaka mingapi? Nani anasikia? Nani alijua? Nani alisikia? Nani amekariri siku ile nilipotamka? Mwanadamu wa kwanza Adam aliishi miaka mingapi duniani? Haleluya. Amsomi Biblia kanisa la Yerusalemu. Maana kwenye kuwekeza tulisema lazima ununue Biblia, si ndio eh? Kwa sababu ndani ya Biblia ndio kuna faida, ndio kuna maelekezo, ndio kuna ramani, ndio kuna amri, ndio kuna sheria. Kwa tukaahidiana kabisa Yerusalemu lazima kila mtu awe na Biblia. Nisaidie kusema amen. Wangapi wamefanya hivyo? Na tukasema nenda ukauze ile nguo ya gharama. Tukajaribu kuangalia nguo za 10,000, 15, 20, wengine wanavaa mpaka laki. Watoto wangu wakati wananiongoza kununua suti, nilikutana na jini kule Kariakoo mwenye sura ya paka. Si niliwashuhudia siku moja? Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nikaenda nikachukua suti ya 150,000. Lakini Biblia tukasema ni elfu ngapi jamani? 22 Biblia. Kwa tukasema nenda kauze hiyo wax, guza gauni iliyoko kwenye sanduku. Nenda kauze ili uwekeze kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Adam ameishi miaka 930. Lakini sasa hivi ukifikisha miaka 50 Dokta mmoja ambaye yeye ni Marekani, amesoma sana mambo ya udaktari. Nilimwalika kule Masaini. Mke wangu aliugua tukiwa kwenye Injili, akamtundikia drip chini ya mti. Ni wale madaktari masomi tena ya kijeshi kule Marekani. Anatembea tu na vitu vyake vya kidaktari. Sasa wakati tunatembea, kwa sababu kijiji kwenda kijiji ni mbali, siku moja akaniambia pale Ngarenebor, unajua nimeshazeeka Isaac. Nikamwambia na mimi unajua bado ni kijana, twende. Akaniambia kwa sababu ukiangalia kidaktari maumbile na afya ya mwanadamu huwa inapanda wakati wa miaka ya kwanza mpaka 50. Ikishafika 50 inaanza kushuka. Kwa ndio maana ukifikisha miaka 50 hii nyama nyama huku inaanza kukomaa, inaanza kuharibika haribika, si ndio jamani? Kumbe inaanza kushuka. Si ikishuka mpaka 100 ina maana tena unategemezwa na fimbo. Ikishafika 100 lazima huu mwili utegemezwe na fimbo au mtu akushike mkono. Huwezi tena kwenda kama huyu wa 50 au wa 20 au wa 30. Na ndipo kiroho chako kinapoanza maisha na unaishi milele. Mwili huu wapendwa ni mwili wa uharibifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni rahisi sana kuharibika. Sasa tukaona ni muhimu sana kuwekeza kiroho. Mwambie jirani yako wekeza kiroho. Mwambie tena wekeza kiroho. Maana maisha ya rohoni ni ya milele, lakini maisha ya mwilini ni ya muda mfupi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tukaja tukaweka mkakati wa kufuatiliana kabisa. Kuanzia leo lazima ununue Biblia. Hiyo sio hiari. Ni nini? Ni lazima. Hata kama unayo ya simu, lakini nunua Biblia. Kama baadaye Mungu akituendelea kubariki mfuko wetu wa sadaka za Injili, tutanunua za kanisa. Zikae hata 4 hata 5 hapa, ili wageni wakija ambao hawako katika mlolongo wa Yerusalemu, tunakuwa na Biblia tunampa mtu. Kwa sababu hapo ndio kuna hazina ya mteule. Hapo ndio kuna hazina ya mtakatifu. Sasa roho yako ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote duniani. Roho yako ni ya muhimu kuliko chochote ulichonacho. Mwambie jirani yako ni muhimu kuliko mke wako. Ni muhimu kuliko watoto. Ni muhimu kuliko pesa zako. Ni muhimu kuliko akiba yako. Ni muhimu kuliko chochote ulichonacho. Hata Yesu alisema, nini utapewa badala ya roho yako? Hata ukipewa dunia nzima alafu ufe, kuna faida gani? Muulize jirani yako, mwambie ukipewa dunia yote alafu wewe ufe, kuna faida gani? Sasa hapa tunafundisha watu umuhimu wa kuwekeza kiroho. Acha vitu vyote, piga ua garagaza, fanya ufanyavyo, tetea roho yako uingie mbinguni. Nisaidie kusema amen. Mwambie jirani yako piga ua garagaza.
Piga ua garagaza.
Tena mpa high five. Mwambie piga ua garagaza, high five.
Piga ua garagaza.
Piga ua garagaza. Mfanyie hivi eti. Piga ua garagaza. Itetee roho yako.
Itetee roho yako.
Maana saa ya kufa kwako hakuna cha msalia mtume, hakuna cha maombi ya mchungaji. Saa umeitwa na Mungu, hata kama una shimo hapo ndio tunaongea na wewe. Sema Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Yesu, niponye ugonjwa huu, niponye ugonjwa huu. Unasikia kwisha, amekwisha itwa na Mungu. Kwisha, umekwisha itwa na Mungu. Hakuna cha msalia mtume.
Amen.
Hakuna maombi ya nabii.
Amen.
Ingekuwepo na maombi ya nabii, manabii wangekuwepo duniani. Wangekuwa wanaishi. Elia yuko wapi? Musa yuko wapi? Yeremia yuko wapi? Yesu mwenyewe yuko wapi? Saa yake ilipofika pio, mwambie jirani yako pio. Shie. Sasa kule tunakwenda, kwa nini usijiandalie? Kwa nini usijitengenezee maisha mazuri ya milele? Hii dunia kudanganya danganya ukafa. Mwambie jirani yako wekeza, wekeza, wekeza roho yako.
Wekeza, wekeza, wekeza roho yako.
Mwambie wekeza kiroho.
Wekeza kiroho.
Acha mchezo, kifo kinakuja. Mwambie kwa sauti, acha mchezo, kifo kinakuja.
Acha mchezo, kifo kinakuja.
Wote tunaenda. Hata mimi unayeniona hapa nimesimama mbele yako na nguvu za kutosha na sauti inayosikika. Naenda zangu kama nilivyoandikiwa. Haleluya.
Amen.
Siku moja wakati nikiwa mlimani, sauti ikaja kabisa, tena ikapitia kwenye kichaka ambao ndio nimejificha ndani yake, cha baridi kimvuli. Ikaniuliza swali, Isaac. Wakati huo ilikuwa bado sijabadilisha jina, lakini nimeokoka. Nilikuwa naitwa Losieku. Hebu sema Losieku.
Mtu faster ndio maana yake Kimasai, au mtu chap chap. Ukinichokoza tu nakurukia saa hiyo hiyo. Nikitumwa na wazazi nakimbia kama sina akili timamu. Haleluya. Kwa hiyo wazazi wakanibarikia hilo jina, mtu chap chap, mtu Losieku. Kimfukuza tu anakimbia kweli kama faru. Kwa hiyo saa hiyo nikasikia hiyo sauti inapenya kwenye kichaka. Ikaniambia Losieku. Yaani vichaka vimeni kama kurarua rarua. Kwa hiyo nasimama huku kuangalia jua upande huu wa unakotokea jua, alafu nainama hivi nakuta damu zinaanguka anguka hivi. Najiuliza hivi ni nini? Narudi tena kwenye kile kichaka. Naanza kukunja magoti kuomba. Kilichonitokea ni nini? Sisinzi kabisa, siko kwenye usingizi. Kama tunavyoongea hivi na sauti katokea. Ndio ikarudia ile sauti saa ile nalia sasa kwenye kile kichaka nimekunja magoti. Baba, kwa jina la Yesu, nini kimenitokea hapa? Nimelia, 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 nikajisikia tena sauti kama inakauka, kama inaondoka. Nikasikia hiyo sauti, Losieku, unaenda wapi? Ndio nikatoka taratibu. Najua nimeitwa, lakini naenda wapi? Niliposimama kuangalia jua, kulikuwa na wingu linavuma kufunika jua, wingu linavuma kufunika jua. Lile wingu, sauti katokea ndani ya lile wingu. Picha ya mama yangu. Mama yangu aliugua majini miaka 3, akizimia kufa moja kwa moja. Wanaangalia huku, peleka kwa daktari. Daktari anaogopa kuandika amekufa kwa sababu bado ana joto. Lakini kang, mwambie jirani yako kang. Miaka mingapi? Kwa nasumbuka kumsumbua apate uponyaji. Kwa nani? Kwa hospitali, kwa wachawi. Nimeenda 12 waganga wa kienyeji. Kwa ninapoitwa kwenye kile kichaka porini, mama yangu yuko kwa mganga wa kienyeji. Na nilikuwa mwalimu wa Lutheran, nafundisha watu kanisani. Siku hiyo, kwa sababu wao wana kalenda yao, lazima usome andiko waliloandika kwenye kalenda. Ni dini nzuri, si ndio? Wangapi wametoka Lutheran wakaja hapa? Ehe. Ni dini nzuri tu. Mimi nilikuwa mwalimu kule sasa. Kwa Jumapili iliyopita, siku hiyo ilikuwa Jumanne. Jumapili iliyopita nilisoma andiko la kutoenda kwa waganga wa kienyeji. Kila nikifunika macho naambiwa mama yako yuko wapi? Haleluya. Mama yuko kwa mganga wa kienyeji Mtambu. Sasa lakini nataabika huku porini. Sauti ndio ikanirudia mara ya ngapi? Mara ya tatu kwenye kale kawingu kamefunika jua. Ndio akaniuliza mama yako yuko wapi? Imeniuliza unaenda wapi sijui. Halafu naulizwa hapo mama yako yuko wapi? Halafu ndani ya lile wingu ndio picha ya mama yangu inatokea. Huaga akipagawa anarusha mikono na miguu kama kuku aliyekatwa shingo. Sio kwa sababu kila nikipeleka kuku kwa hao wadanganyifu, kuku anakatwa halafu anaachiwa arukeruke. Siku moja amefungiwa shingoni. Yaani wachafu kabisa hawa. Hebu sema she! Mama yangu anapagawa halafu amefungiwa kuku shingoni, kamba ikarefushwa kidogo, alafu kuku akakatwa shingo akaachiwa. Yaani kuku anaruka huku pata pata na damu juu ya mama yangu. Ilikuwa ni usumbufu kabisa. Hebu sema to. Sasa mama akipagawa anarusha rusha mikono na miguu kama kuku aliyekatwa shingo hivyo. Kwa ndani ya lile wingu ndiye akaja, nikaulizwa mama yako yuko wapi? Ni ndio nikalia mbele ya lile wingu. Nikamwambia mama yuko kwa mganga wa kienyeji. Nifanyeje? Ile sauti na wingu wakati inanikaribia ndio nikasikia kusagika. Yaani sikuweza kusimama. Toka saa 4 hiyo mpaka saa 10 nilikuwa pale chini. Ndio wakati natokea sasa kidogo kama mtu aliyetoka kwenye kuzimia, nimeshika mikono yangu yote miwili naangalia bado lile wingu. Wingu limegeuka sasa. Ilikuwa inafunika saa 4 huku, sasa inafunika saa 10. Ndio nageuka kuelekea upande wa lile wingu na mikono imekuwa hivi. Na mwanga unatokea kwenye jua la saa 10 kupita lile wingu ni jekundu. Na mikono yangu nikiangalia kutokana na ule mwanga unaotokea kwenye lile wingu lililo jekundu, mikono yangu yote mekundu. Ndio nikaambiwa damu ya mama yako nitataka mkononi mwako. Wakati nimeshikilia hivi, ndio nikamuomba mama asife, naenda kuleta kwako. Ndio siku ya kutoka kwangu porini kwenda kwa mganga wa kienyeji. Siku moja nitakushuhudia yaliyotokea ya miujiza tu.
Nikampeleka akaombewa, akaokoka, akapona. Lakini nilivyojifunza roho yangu inaenda wapi, siku ndio nikachukua uamuzi. Nisaidie kusema uamuzi ya kuamua kuwekeza kwa ajili ya maisha yangu na roho yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na utumishi ulikuwa mgumu kwa sababu ni nchi ya Kimasai. Sikuwa na msaada yeyote. Nani anisaidie? Nani anichangie? Nani anitie moyo? Nani aniombee? Nani atembee na mimi? Nani anifariji? Lakini Yesu alikuwa mfariji wangu mwanzo mwisho. Nisaidie kusema amen. Na sasa leo tunajifunza kipengele kinachosema uza vyote upate ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mgeukie jirani yako mwambie uza vyote upate ufalme wa Mungu. Mwambie tena uza vyote upate ufalme wa Mungu. Twende Matendo ya Mitume 2:42 mpaka 47. Hii inagusia juu ya Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe. Inagusia juu ya Yerusalemu. Hiyo tutarudia baadaye. Tuangalie kwanza Mathayo 19:21 mpaka 30. Alafu ndio tutarudi hapo kanisa la kwanza. Haleluya. Soma 19 Mathayo 21 mpaka 30. Hapa na dakika 20 mtumishi. Kwa hiyo twende spidi.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 19 mstari wa 27,
Hapana, 21 mpaka 30.
27 mpaka 30.
21 mpaka 30.
21 mpaka 30.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia.
ukitaka kuwa mkamilifu.
Sasa hapo sasa ukitaka kuwa mkamilifu au kuwekeza kiroho ukawa mshirika mkamilifu, mteule mkamilifu, mtakatifu mkamilifu.
Enenda ukauze ulivyo navyo.
Nenda ukauze ulivyo navyo.
Uwape maskini.
Uwape vitu vyote maskini.
Nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Na wewe utakuwa na hazina yako mbinguni.
Kisha njoo unifuate.
Ukishafanya hivyo njoo umfuate Yesu. 22.
22. Yule kijana aliposikia
Kijana aliposikia kama wewe unavyonisikia sasa nikikuambia nenda kauze vyote.
Neno lile, Akaenda zake kwa huzuni,
Ndio. Akatoka akaenda amehuzunika kabisa.
Kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Maana ni kijana ambaye alikuwa na mali nyingi.
Yesu akamwambia,
23. Yesu akamwambia, akawaambia sasa wale wote waliokuwa wanamsikia, ni kweli hakika nawaambia,
akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni, ya kwamba itakuwa shida tajiri
itakuwa shida tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, Ndio.
ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena,
nawaambia kwa mara nyingine,
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano,
ni rahisi kabisa ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa
kuliko huyu mtu mwenye hela nyingi au mwenye vitu vingi kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Wanafunzi wake waliposikia, walishangaa mno,
Wanafunzi waliposikia hata wewe nasikia hapa unashangaa rohoni mwako, na unaanza kusema,
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoa?
Sasa kama ni hivi, nani anayeweza kuokoka?
Mstari wa 26.
26.
Yesu akawakazia macho.
Yesu akawakazia macho. Na mimi nitakukazia macho baada ya andiko hili.
Akawaambia,
Akawaambia,
kwa mwanadamu hilo haliwezekani,
mambo haya kibinadamu haiwezekani,
bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro akajibu akamwambia Yesu,
tazama sisi tumeacha vyote,
Baba tazama sisi sasa tumeacha vyote, tumekufuata wewe, Tutapata nini sasa?
tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, akawaambia,
Yesu akamwambia Petro, akawaambia na wanaomsikiliza, amin hakika ni kweli nawaambia,
amin nawaambia, ya kwamba ninyi mlionifuata mimi,
ninyi sasa mnaonifuata mimi au mnaomfuata Yesu katika Yerusalemu,
katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu ujao mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu,
mahali atakapoketi Yesu
katika kiti cha utukufu,
katika ile kiti cha utukufu wa Mungu,
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12,
na ninyi mtaketi pamoja nao mitume ambao Yesu alikuwa anawaambia hivyo, katika hivyo viti 12 vya Israeli,
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli,
na kusimamia hukumu juu ya makabila yote ya dunia hii,
na kila mtu
Na kila aliyeacha nyumba yake au ndugu yake wa kiume au ndugu yake wa kike au baba yake pamoja hata na mama yake au na watoto wake au shamba lake kwa ajili ya jina la Yesu atalipwa mara 100
au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
na pia atarithi uzima wa milele.
Lakini wengi walio wa kwanza
Hapo sasa wengi walio wa kwanza
watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
watarudi kuwa wa mwisho, na wale wa mwisho Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niliposoma haya maandiko nikagundua mimi ni Masai, kabila linalohesabiwa kati ya makabila 120 kama kabila la mwisho. Haleluya. Bwana akaniambia nikaze mwendo sasa kuingia kwa Wachaga, kwa Wameru, kwa Wasukuma. Haleluya. Maana inawezekana Masai mwenye masikio mpaka hapa aliyekaa kule porini akaingia mbinguni akamwacha Mchaga aliye katikati ya Kariakoo mwenye maduka ya nguo anaingiza mahela mingi. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunasema uza vyote. Nataka niwakazie macho sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Niwakazie nini? Macho kuanzia Mfoi. Nataka niwakazie nini? Maana ya kuuza vyote ni nini? Eti ni kwenda saa hii ukauze kamera zote hizi, ukauze ile ofisi, ukauze mashamba yote, na kule hata kule ulikotoka wapi huko? Kule Moshi, ukauze moto, alafu ndio uje umfuate Yesu. Tuwe tunaimba tu hapa, atarudi Yesu, amini, haleluya. Alafu tumsubiri Yesu arudi. Yesu ana hiyo maana. Jina la Bwana libarikiwe. Ana maana gani basi? Kwa nini anasema ukitaka kuwa mkamilifu nenda kauze vyote? Tena Petro alipoona pamoja na wale wanafunzi wakasema, hii haiwezekani kweli. Lakini mitume walifanya hivyo. Kanisa la kwanza, hebu tuende. Ndio nakuja kwenu kwa kuwakazia macho. Haya, turudi sasa Mathayo nani Zakayo, fungua Matendo ya Mitume 2 anzia mstari wa 42. Matendo ya Mitume 2 anzia 42. Twende hapo sasa ujue kanisa la Yerusalemu maana yake nini na kwa nini tunaitwa Yerusalemu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 42.
Ukianza kusoma mstari wa kwanza, maana yake inasema kanisa la kwanza. Maana yake Yerusalemu ya kwanza. Wale wa kwanza kabisa walianza kukusanyika, walifanya nini? Sikia maneno haya.
Soma mlango wa 2 mstari wa 42.
Mstari wa 42.
Nitasoma kwa jina la
Amen.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Hili kanisa la kwanza la Yerusalemu ya kwanza ambao tunataka kureflect, tunataka kuiga, tunataka kuwafuata wao, tunataka kufanya kama walivyofanya, tunataka kutenda kama matendo yao. Kama kanisa la kwanza, kama Yerusalemu lilifanya hivi, walikusanyika pamoja kama tulivyokusanyika hivi kusali.
Na katika ushirika,
Wakaanza kushirikiana.
Na katika kumega mkate.
Jumapili ijayo mwambie jirani yako tutamega mkate.
Tutamega mkate.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mashemasi, mzee wa kanisa pamoja na mama mchungaji, mtuandalie mkate. Jumapili tunafanyaje?
Tunamega mkate.
Maana tukija hapa tukikaa katika kusali lazima tumege mkate. Hiyo ndio sadaka kumbukumbu ambayo Yesu ametuachia kwa kazi aliyoifanya. Kwa hiyo ile kanisa la kwanza wanakusanyika, wanaomba pamoja kwa ushirika na kumega mkate. Kwa hiyo Jumapili ijayo tunamega nini?
Mkate.
Mwambie jirani yako jiandae, usikae, jiandae uje.
Yeah.
Haleluya.
Amen. Na katika kusali, kila mtu akaingiwa na hofu, Na ajabu nyingi,
Na katika kusali kila mtu akaogopa. Ajabu,
na ishara zikafanywa,
ishara zikafanywa na mitume.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja.
Wote walioamini, manake kanisa la Yerusalemu wote walioamini wakawa pamoja,
Na kuwa na vitu vyote shirika,
na wakawa na vitu vyao vyote shirika.
Wakauza mali zao.
Wakauza nini?
Mali zao.
Wakauza nini?
Mali zao.
Haya, mgeukie jirani yako mwambie nenda kauze mali zako.
Wakauza mali zao. Na vitu vyao walivyokuwa navyo.
Na vitu walivyo navyo. Manake sio mali tu, hata vitu ulivyo navyo. Kabati, kitanda, shuka, blanketi, kuku, nenda kauze.
Na kuwagawia wote watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Alafu ukishauza unaleta hapa madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Leta ile nani hapa. Hima, mbona unacheka? Kile kiwanja chako ndugu yangu. Sisi na mzee wa kanisa ndio tutakuja kusimamia iuzwe. Mtasema hii kanisa ya huyu mchungaji.
Kweli tukiambia twende tukauze vyote alafu tuje tuweke hapa. Ili Mama Bella akiwa na uhitaji anakuja anazipakua hapa. Mzee wa kanisa akiwa na uhitaji anakuja kujichukulia hapa. Yule dada akiwa anataka kwenda kufungua mradi anakuja anachukulia hapa. Yule mgonjwa wa kule akiwa ni mgonjwa anakuja anachukulia hapa. Huyu anayetaka kuoa anakuja anachukua hapa. Huyu anayetaka kuolewa anakuja kuoa. Hebu mwambie jirani yako, hii kwa hii kanisa inawezekana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ehe. Ile andiko bado hatujamaliza, usiweke chini Biblia. Bado ndio nakuja kama wembe kumnyoa ibilisi. Nisaidie kusema amen. Mwambie jirani yako, nyoa, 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 nyoa ibilisi.
Amen. Nyoa, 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 nyoa.
Nyoa kipara cha shetani. Nyoa kipara cha ibilisi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Woo, ehe.
Mstari wa 26.
Ndio.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu
Siku zote kwa moyo mmoja wakadumu ndani ya hekalu, kwenye kufunga, kwenye kuomba, kwenye mkesha Jumapili asubuhi, ndani ya hekalu
ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba,
na hata nyumba kwa nyumba. Na tutakuja Jumatatu, tunaanza kuja nyumba kwa nini? Nyumba kwa nyumba, tusubiri, tunakuja nyumba kwa nini?
nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Mpaka kule sokoni tunakuja, maana hii ni Yerusalemu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Na kushiriki chakula chao kwa furaha.
Na kushiriki chakula kama mlivyokuwa mnachangisha hapa kwa furaha, si ndio mama?
Amen.
Mama niteni, nitaitika. Unajua kinachotokea katika ulimwengu wa roho, anatembeza karai lililojaa dhahabu.
Amen.
Kila anayetoa, kwa mfano umetoa ile 500, wewe unaidharau, lakini ni kipande cha dhahabu.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho ni wewe umepokea kwenye karai analokuletea huyu.
Amen. Ndio.
Unafikiri umetoa, kumbe umechukua.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Paulo akasema tumejifunza wenyewe kutoa na kupokea. Manake wakati unatoa wewe unafikiri umetoa 1000 yako 10, 1000 yako 5, kumbe katika ulimwengu wa roho umepokea. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na maana anavyosema uza, nisaidie kusema ndio.
Ndio.
Maana anavyosema uza, sema ehe. Maana yake nini? Sema ehe.
Ehe.
Unafikiri umepoteza, kumbe umepokea.
Amen.
Maana yake usiweke tumaini lako juu ya kile ulicho nacho. Uza, badilisha hayo matumaini.
Amen.
Usitegemee pesa yako, mwambie jirani yako.
Ndio.
Usitegemee kitu chako, mwambie jirani yako.
Usitegemee kitu chako.
Tegemea upako wa roho yako kuingia mbinguni. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe, malizia.
Na kwa moyo mweupe wakamsifu Mungu
Kwa moyo mweupe wakimtukuza Mungu na kumsifu Mungu, wakipeleka pendo kwa watu wote.
na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Si unaona watu wanaingia kanisani kwa sababu ya mtindo, maelfu mpaka tutapasua na kuweka bawa, maelfu watakuwa wanakuja kwa sababu umeweka mtindo wa Mungu wa kuuza vyote. Na ndio tunaanza. Tunaanza kwa nani? Mimi kama mchungaji nimeshajiuza mwenyewe, nimekuwa kwenye hii sanduku kama sadaka. Nifanye unavyotaka. Ukitoka kwangu unaingia kwa mzee wa kanisa. Haya, pelekee mic mzee wa kanisa. Tunataka sasa kuanza kuuza vitu. Tumuulize mzee wa kanisa mbele ya kanisa, je, utauza hii gari yako ulete hela hapa madhabahuni ili hao wajane walioko kanisani waanze kujipakulia mitaji? Tuanze kwa mzee wa kanisa. Si ndio baba wa hii kanisa? Unajua mimi naweza nikaitwa nchi yeyote, lakini siwaachi wanangu. Maana Bwana ameniambia hii ndio kisima changu ya tatu ya mwisho. Siwaachi kabisa, usiogope. Lakini kupaa, hey, napaa mwana kupaa. Ikiwa Uganda napaa, ikiwa Marekani napaa, Korea napaa. Haleluya! Maana Bwana ameniwekea mbawa za kupaa. Lakini hawa hawapai, watakuwa hapa. Lakini Biblia inasema wewe uza ulivyo navyo. Mama angalia kule. Mama angalia huko. Saa ya tohara ya kiroho ndio imefika. Si unasikia kwamba sisi tumetahiriwa katika ulimwengu wa roho? Hiyo ndio panga la kiroho. Tumuulize mzee wa kanisa ili tusidanganyane. Tuambie mzee, tauza gari yako hii. Na mzee alikuwa anasema, mchungaji, naona kweli unapenda mke yako. Masai yule. Kwa sababu kila akija nyumbani kwangu, akitukuta tunaenda, mimi nakaa pembeni, mama anaendesha. Alafu na huyu mrembo anapenda kuvalia miwani mwenzako.
Sasa mzee anakuja anamwambia shikamoo mama. Mzee mwenyewe ana mvi, huyu ni binti mdogo. Kisa tu gari. Akaniambia mchungaji, kweli nimejua una wake wawili. Wa kwanza ni huyu, wa pili ni gari yako. Naona unawapenda. Unamwambia wa kwanza aendeshe wa pili ili ukae ndani ya wa pili. Ndivyo wazazi wako walivyofanya. Alikuwa akileta mwanamke mkubwa yule mama watoto, analeta mwanamke mwingine mdogo, alafu anakaa kwenye ile nyumba awatumikie. Kwa hiyo na wewe umemleta wa kwanza mama watoto, umeleta gari mama wa pili, anakaa kuwatumikia. Shie, namwangalia yule mzee. Ni nini anasema? Kumbe ni kweli na mrembo wa kwanza, lakini hiki kigari changu na mimi nakipenda. Haleluya! Kukiuza si rahisi. Lakini tumuulize mzee wa kanisa, sisi ni Yerusalemu, wa kwanza waliuza. Je, sisi tutafanyaje? Tuanze kwake. Mzee wa kanisa mpe mic, gari iuzwe, alete hela tuweke humu, ili kila anayetaka mtaji aweke humu ndani. Mpe mic. Mpe Yesu makofi wakati tunasikia sauti ya mzee wa kanisa. Haleluya! Wenzetu waliuza vitu vyao, mali zao. Alafu tukitoka kwa mzee wa kanisa tunakuja kwa nani? Anasema AJ, wengine wanasema Ima. Au kwa sababu nimemwangalia mwanangu. Anasema bado hata sijajenga kaka kiwanja changu. Bado hata sijamwangalia mrembo wangu vizuri. Injili ni jaribu. Wenzetu hapa amemuuliza Yesu, nani ataokoka kama ndio huu mtindo? Lakini tusikie sauti ya mzee wa kanisa. Mzee, utauza gari ili uweke hapa vijana wapate mitaji yao. Hawa mama kesho akija tu hapa, chukua milioni, nenda kafanye mtaji. Alafu sio deni, sio riba urudishi, ni ya kwako. Nenda kale kitimoto, unenepe, nunua kitenge ukija Jumapili, ukiambiwa hata nyamaza sasa unaomba, unamwambia huyu muongoza ibada usinisumbue, niko mbele za Mungu. Nimevaa kitenge, nimeshiba kitimoto, naendelea kumwabudu Mungu na upako unashuka, wagonjwa wanapona, wengine wanakuja hata bila kuhubiriwa injili. Nchi nzima inasema twendeni kwenye ile kanisa. Kama ndio hii, ukienda unapewa milioni, nenda kula kitimoto, unarudi umevaa kitenge, umesuka kule saluni, unaambia mtu nisuke milioni 15,000. Ile mtindo wa Kimasai ndio nisuke, ili na mimi nikienda kwenye press nikisimama pale naweka rasta zangu hivi, alafu na mimi nafanya hivi kama mzungu. Haleluya! Pesa ya gari ya mzee wa kanisa. Sasa mzee, hii ndio injili, tuambie baba.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia gari hilo na baraka alizonipa Mungu, naahidi kapu hili halitopungukiwa.
Alitopungukiwa, mpe Yesu makofi. Kariabashakarabo. Mwambie jirani yako hautapungukiwa kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako hautapungukiwa kwa jina la Yesu. Tuko kwenye mikono ya Mungu ya baraka, mikono ya mafanikio, mikono ya milango ya Mungu, mikono ya ushindi, mikono ya uzima, mikono ya afya. Tuko kwenye mikono ya Mungu salama. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Twende kwa John Mfoi, utauza kile kiwanja tuliokununulia juzi kwenye kamchango ketu, ulete tuweke humu ndani. Ayayayayayaya. Injili ni tamu, injili ni nzuri. Mwambie mtu wa karibu na wewe, mpe haifai. Mwambie injili ni tamu. Mwambie injili ni baraka. Mwambie injili ni kuchukua kutoka madhabahuni. Haleluya. Aya, karibu mtumishi wa Mungu. Tunataka tufanye kama Yerusalemu ya kwanza. Wewe unatuambiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mapema sana. Lakini namshukuru Mungu. Wakati mchungaji anatufundisha nikawa najiuliza maswali mawili sasa.
Maswali mawili.
Swali la kwanza nikasema sawa nitakubali kuuza. Kichwani nasema. Alafu nikiweka kwenye kikapu atakuja Zakayo, atachukua tena kufanya biashara. Si atakuwa na hela. Atakuwa atanunua tena gari. Kwa hiyo next nunua gari anakuja analiuza anaweka hapa. Sasa hapo nikawa nimebaki njiani. Naye anauza tena analeta. Lakini nikaja nikakumbuka kwamba wakati anaongea mwanzoni anatufundisha alisema kwamba chunga sana moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa mimi hapa nimeshamtoa Aiden. Na mimi nimejitoa na familia yangu kwa ujumla. Sisi tutamtumikia Mungu.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Moyo Wetu sisi tumeweka kwa Mungu. Hivi vya duniani Mungu atajua namna ya kuviongeza na kuvitumia.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele ya shangwe. Hivi mmeshaelewa maana ya Yesu hapa? Hivi mmeshaelewa maana ya Yesu? Mgeukie jirani yako muulize, Yesu ana maana gani?
Yesu ana maana gani?
Hivi ni hiyo maana kweli ya mzee wa kanisa kuuza hii gari unayoiona hapa? Ndio maana yake kweli? Akapeleke sokoni kabisa, alafu alete ile hela, alafu akaweke hapa. Hivi ndio hiyo maana kweli? Au nimewachanganya? Eti Zakayo, ndio hiyo maana kweli anasema hapa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi ndio hiyo maana Yesu anasema? Anasema maana gani sasa? Mama anatikisa kichwa kabisa, hapana. Maana hata yeye hakubali. Hakubali mzee wa kanisa. Hebu angalia uzuri wa washirika wa Yerusalemu. Yeye mwenyewe ana uhitaji. Mama, si una uhitaji? Lakini ukiambiwa mzee wa kanisa auze ile gari alete hela upewe milioni 3, unasema ah. Haleluya.
Amen.
Unajua mtindo walikuwa wanafanya ni huu mtindo wa sadaka ya injili tulikuwa tunafanya hapa. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen. Amen.
Huo mzunguko ndio alikuwa anafanya hivyo. Mnabii mmoja katikati ya manabii wa madhabahu ya Yerusalemu ya kwanza alikuwa na mashamba mengi. Akaenda akakata shamba lake. Akasema hii napeleka madhabahuni. Utatusamee tu. Nimepelekwa Zanzibar na marafiki zangu kutoka Afrika Kusini. Ndugu yangu, mimi ni Masai. Sisi tunakula vitu vingapi? Vitatu. Unajua asili ya mwili ni asili ya mwili ya kawaida kabisa.
Amen.
Sisi tunakula kondoo, mbuzi na ng'ombe. Basi, ndio maana tunaishi ndani ya wanyama lakini hatui wanyama. Ngorongoro yote tunaishi nao. Huwezi kukuta Masai anawinda wanyama porini. No, hataki hiyo nyama. Yeye anafukuza mnyama asile ng'ombe, ng'ombe wale majani, achinje ng'ombe basi.
Amen.
Kuku sisi tunaita mwewe. Emotonyi. Kuku ambayo yani kiafya ni kati ya nyama nzuri kama ya kitimoto, maana nyama nyeupe. Si ndio jamani? Na kukera nikisema kitimoto. Haleluya.
Amen.
Mboga za majani tunaita majani ya ng'ombe, hatuli. Mayai tunawaambia watoto wetu wasile kwa sababu atazaliwa watoto wasio na nywele. Ujinga wa wachawi walitudanganyaga wa Masai kule porini. Kwamba ukila tu mayai wewe, ukizaa mtoto na mke wako anazaliwa ana ni kama lile yai. Nywele hamna. Kwa hiyo watu wakaogopa wasema, sisi hatuli mayai, hii mwewe, au mwewe. Nikapelekwa Zanzibar. Kila nikitembea katika kila meza kwenye fish market. Nani amewahi kwenda fish market kule Zanzibar? Soko la samaki. Kuna wadudu, wadudu, wadudu wa aina nyingi. Mimi sijawahi kuwaona. Unajua Masai tuko porini, si hatujui mambo ya baharini. Vitu vya baharini, I say. Nikuta nyingine ni nyoka kabisa, yani ni mwembamba alafu mrefu, alafu kichwa chake hapa na macho yake ni kama kifutu kabisa. Mama anacheka maana anajua ni aina gani ya samaki. Kwa nilipofika pale nikasema, she, wewe mzungu, don't touch that my friend. This is snake. Akaniangalia akasema no, no, no. Akanunua alafu akabandua upande. Wadudu wa aina zote, mainge, manini. Sasa wakasema unajua kwa sababu umeokoka na utaenda kuhubiri kwenye mataifa mengine, anza kujifunza kula hii. Na kweli nikawa najifunza. Ingine nikishika tu hivi kabla sijapeleka mdomoni, nyama inacheza mwili mzima, nasikia msisimuko, nywele zinasimama, mate anakuwa mazito mdomoni. Yaani ikifika mdomoni mate ni mengi kuliko kile kipande cha samaki nilichoweka mdomoni. Nasema chie hii ni nini? Najitahidi, kumbe wengine ni watamu. Haleluya.
Amen.
Manake sadaka zako, pesa zako, fungu lako, kipato chako kizungushe kwenye madhabahu ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati tunachangia hapa sadaka ya Injili, naona wengine wanatoa 10,000 nyekundu kabisa. Mwingine anatoa 500. Lakini baadaye inazunguka ile tumeweka kwenye hiki chombo, baadaye kinazunguka inakuwa kama nauli, kama tulivyomsaidia yule binti kwenda kwenye msiba. Inazunguka inakuwa nauli. Inazunguka inakuwa ile hela tuliotoa kwa watoto wetu wapate kusoma, kwa support wale wazazi. Inazunguka inakuwa mtaji wa mmoja wetu. Inazunguka inakuwa mkono wa kanisa kwenye rambirambi.
Mkono wa kanisa kwenye kazi ya mtu, mkono wa kanisa kwenye biashara ya mtu, inageuka inakuwa nyayo ya mchungaji, miguu ya mchungaji kwenda kuomba kwenye biashara ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inakuwa ni maombi ya mchungaji kwa mtandao kwenda kwenye simu na watu wengine walioko mbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kati ya familia yetu kuna mzee mwenye ugonjwa kama huu. Yaani aliambiwa kule ni ugonjwa wa surua. Sasa surua inawapataga watu wazima. Nani daktari humu ndani atuambie? Hebu niambie, watu wazima kabisa wanapataga surua?
Watu wazima wapate surua.
Hebu mpe Yesu makofi. Lakini wao ni watu wazima wana surua. Wameenda kwa daktari, daktari akamwambia huu ni ugonjwa wa surua. Lakini anashangaa yule daktari, surua itatokaje, itaingiaje kwa mtu mzima wakati nawashambuliaga watoto? Hata Aida nangeshangaa akikupima alafu vipimo vinaonyesha surua, dalili zote surua, vipimo vyote surua. Yule kijana nikamwambia, umeambiwa surua? Piga kelele sema surua. Toka kwangu. Ndiye anaanza kujikuna. Akifanya hivi magamba ya vile vipele vinatoka. Alipopona akachukua simu akakimbia kwa baba yake. Baba yake sasa, kwa sababu najua Kimasai, nikaanza kuongea naye. Baba, tanga mwana simu. Kekiti akakisurua sijana. Mzee anasema, mchungaji, surua. Hiyo aini ya nini? Kijana akapokea ile simu. Akaniambia, mchungaji, baba anapagawa. Hebu acha kwanza kuomba nimfungie nguo, maana anataka kutoroka kukimbia huko nje. Nikaanza kucheka kwenye simu. Mzee alikuwa amejifunika kitandani shuka moja tu. Baada ya kupagawa akatupa shuka zote anakimbia huko nje. Wai. Nikagundua pana muujiza unaotokea unapomwombea mtu hata kwenye simu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hivyo sadaka yako unayoweka hapa inaenda kuponya watu wa mataifa mengine, watu wa nchi nyingine, watu wa kabila lingine. Na zile baraka zina fly kutoka Masaini na kuja kwenye nyumba yako, ndani ya biashara yako, ndani ya watoto wako.
Amen. Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Tufunike macho, tusimame mbele za Mungu, sina muda wa kutosha. Hapo ndio mwisho wa mahubiri. Wekeza, wekeza kwenye roho yako, utaona miujiza. Uza kila ulicho nacho, njoo mtumikie Yesu kwa furaha. Tuinue mikono yetu juu, inua mbele za Baba. Kama unayepokea karai ya baraka, kama unayepokea mafanikio yako, kama unayepokea furaha yako, kama unayepokea baraka zako, kama unayepokea ushindi wako, kama unayepokea heshima yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimesikia mafundisho, nimesikia maneno yako, na mimi nimeamua kwenda kuuza vyote kama ulivyomshauri yule kijana.
Nimesikia maneno yako, mimi nimeamua kwenda kuuza vyote kama ulivyomshauri yule kijana, kama ulivyomshauri yule kijana, kama ulivyomshauri yule kijana,
Shauri yule kijana.
Nami nimesimama kwako
nami nimesimama kwako
kama mtumishi wako kwa jina la Yesu. Nimeamua mwenyewe kuuza vyote.
kwenda kuuza vyote.
Nauza ukorofi, nauza uchoyo, nauza ukaidi.
Nauza ukorofi, nauza uchoyo, nauza ukaidi.
Nikae kwenye baraka, nikae kwenye mafanikio kama ilivyoandikwa yako na Yesu alivyosema, akawaambia wanafunzi wake wajitolee vyote walivyo navyo.